Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati akivunja Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza na kuagiza kwamba shule zote zifunguliwe rasmi kuanzia tarehe 29 Juni 2020, ikiwa ni pamoja na kuruhusu shughuli nyingine ambazo zilikuwa zimezuiliwa kutokana na kuepuka maambukizi ya virusi vya korona ziweze kuendelea. Nafikiri kama mlivyoniona kwenye wakati Mheshimiwa Rais anatangaza, sisi kama wizara tumepokea uamuzi huo kwa furaha kubwa, kwa sababu kazi yetu ni kutoa elimu na wanafunzi wanapokuwa nyumbani mambo yanakuwa kwetu. Tulikuwa na wasiwasi wataendelea kukaa nyumbani kwa muda gani na kadhalika, lakini pia ile hatua ya kukaa nyumbani ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuwalinda na virusi vya korona. Sasa kwa sababu ilikuwa ni janga ambalo halitabiriki kidogo, tulikuwa kila siku tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu liishe ili wanafunzi warudi mapema. Kwa hiyo kwa kweli tumepokea uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais wa shule zote kufunguliwa kwa moyo mkunjufu na kwa furaha kubwa. Sasa na kufuatia uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais wa kuruhusu wanafunzi kwenda kuendelea na kumalizia masomo yao ya mwaka 2020, napenda kutoa taarifa kwamba mihula na ratiba za mitihani ya kitaifa ya darasa la 4, ya kidato cha pili, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi na kidato cha 4 ambapo itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, mihula mipya ya shule. Wanafunzi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha eleza watarejea shuleni tarehe 29 Juni 2020 na watakaa, maana si wameshapumzika miezi mingapi, hakuna likizo. Yaani hapo watakaa moja kwa moja mpaka tarehe 18 Disemba. Watapata kapumziko kadogo kwenye tarehe 28 Agosti, lakini kwa sababu ni muda mfupi na wanafunzi kusafiri, nadhani shule zitaweka utaratibu, lakini kimsingi mihula itaanza tarehe 29 Juni na kukamilika tarehe 18 Disemba 2020. Na ili kukamilisha muhtasari wa masomo, shule zitalazimika kuongeza saa 2 za masomo kufidia muda ambao umepotea. Lakini maelekezo haya hayatahusisha madarasa ya awali, kwa maana ya madarasa ya shule wale wa chekechea au tunaita tu hivyo hivyo elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili, yao muda wao utabaki kama ulivyokuwa. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano, hawa mihula yao ni tofauti na wengine, mihula yao huwa inaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo kama isingekuwa corona sasa hivi wangekuwa wamemaliza mihula. Sasa hawa wanafunzi walioko kidato cha tano, wao wataripoti shuleni tarehe 29 kama ilivyopangwa, lakini watasoma na kukamilisha muhtasari wa kidato cha sita pamoja na kufanya mitihani ya kukamilisha samani. Wanafunzi wa kidato cha tano wataripoti tarehe 29 Juni kama ilivyotangazwa na watasoma na kukamilisha masomo ya kidato cha tano pamoja na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa maana ya kwamba wao wanatakiwa wakamilishe masomo ya kidato cha tano alafu wapande darasa. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kukamilisha masomo ya kidato cha tano watasoma kuanzia tarehe 29 ambayo wanarudi shuleni kama ilivyotangazwa, alafu watakamilisha mpaka na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita. Wanafunzi wapya wanaojiunga na kidato cha tano, wao utaratibu wao utatangazwa majina yao yatakapotolewa. Kwa hiyo majina yatakapotangazwa, wanafunzi wapya wanaoanza kidato cha tano watatangaziwa pia na tarehe ya kujiunga. Kuhusu ratiba za mitihani, ratiba za mitihani zitakuwa kama ifuatavyo. Darasa la saba wataanza mitihani tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Wao wanafanya mitihani kwa siku mbili, tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Kidato cha pili watafanya mtihani kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 2020. Wanafunzi Wanaomaliza kidato cha nne pamoja na wanafunzi wanaofanya mitihani ya kujitegemea pamoja na mitihani ya maarifa. Mitihani itaanza tarehe 23 mwezi wa 11 na kukamilika tarehe 11 mwezi wa 12. Na wanafunzi wa darasa la 4 watafanya mitihani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2020. Tahadhari kuhusu virusi vya korona, kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati anaruhusu kufungua shule, ameendelea kusisitiza kwamba Watanzania, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia katika nchi yetu, hatujapigwa sana na huu ugonjwa, na sasa hivi maambukizi kwa takwimu ambazo zimetoa karibu mikoa mingi hakuna hata mgonjwa mmoja, lakini amesisitiza bado tuchukue tahadhari kwa sababu huu ugonjwa upo duniani na watu miingiliano wanasafiri na kadhalika. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii pia kusisitiza katika uongozi wa shule kuhakikisha kwamba wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla wao wanazingatia maelekezo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kama yalivyotolewa na Wizara ya Afya. Mtakumbuka kwamba tulipokuwa tunafungua shule na kwa ajili ya kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati na vyuo vikuu, tulitoa mwongozo ambao umesainiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambao unaelekeza shule, vyuo na taasisi nchini kujikinga na virusi vya korona. Kwa hiyo bado mwongozo huu utahusu hata hizi shule ambazo zinafunguliwa. Naomba niwasihi sana wahakikishe kwamba shule zinakuwa na vifaa vya kunawa mikono vya kutosha kwa ajili ya kunawa mikono kwa maji tiririka na pia na sabuni. Kwa hiyo ninaamini kwamba tukiendelea kuzingatia tahadhari hizi, basi nchi yetu itaendelea kuwa salama. Na nichukue taarifa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu tumefungua shule tarehe 1 mwezi wa 6, kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu, tumekuwa tukifuatilia afya za wanafunzi wetu shuleni, na mpaka tarehe 16 taarifa ambazo tulipokea hakuna mwanafunzi hata mmoja, hatujapokea kisa hata kimoja cha mwanafunzi aliyepata virusi vya korona. Kwa hiyo muhimu sana kuendelea kuchukua tahadhari ili tuendelee kuwa salama. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wanafunzi wote ambao watarejea shuleni kuanzia tarehe 29 Juni 2020. Sisi kama Wizara ya Elimu tulikuwa tumewamisi sana, tuhakikishie kwamba sasa tutakuwa tunawafuatilia kwa karibu na tutahakikisha kwamba kwanza masomo yenu yanakwenda vizuri, maanake kuna muda ambao umeupoteza. Kwa hiyo tunataka walimu wanaporudi wafundishe bila kukosa vipindi vyovyote ili wanafunzi waweze kumalizia mitasari yake. Kwa hiyo tutafuatilia masomo yanavyoendelea, lakini pia tutafuatilia kujiridhisha kwamba shule zinazingatia maelekezo ya kujikinga na virusi vya korona kama ambavyo inaelekezwa na Wizara ya Afya, kwa sababu tungependa wanafunzi wetu wapate masomo lakini waendelee kuwa salama. Pia nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wanafunzi wote ambao watafanya mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi, wanaomaliza darasa la 7, wanaofanya mitihani ya kidato cha 4, mitihani ya maarifa, mtihani wa darasa la pili, mtihani wa darasa la 4 pamoja na mtihani wa kidato cha pili. Kwa hiyo niwasihi kwamba hapa kazi tu, mmerudi shuleni, yani huu muda msiuchezee, manake muda wako ndio huo huo, hutakuwa na muda mwingine. Hakikisheni mnasoma kwa bidii, lakini pia mnajiandaa na masomo na mitihani yenu ili mkamalize masomo yenu vizuri na muweze kufanya mitihani yenu ya kitaifa vizuri. Taifa linawategemea na serikali yenu imejipanga. Tunaendelea kuongeza nafasi za sekondari kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais jana alikuwa anazungumzia mafanikio katika sekta ya elimu. Kwa hiyo wizara imejipanga vizuri, mtakapomaliza nafasi za kuendelea katika hatua za mbele zipo. Kwa hiyo usipoteze fursa kwa uzembe wako wa kutojituma na kusoma kwa bidii. Pia naomba nitoe wito kwa walimu na wanafunzi wote kuhakikisha wanajituma katika ufundishaji ili kukamilisha mihula kwa muda uliopangwa na kuweza kupata mafanikio makubwa. Na kwa shule ambazo ni za boarding, labda tu niseme kwamba shule zinaweza sasa, kwa sababu tarehe ya kuanza masomo ni tarehe 29, wanaweza wakaweka utaratibu wao hata wanafunzi wakafika hata siku 3 kabla ili waweze kufanya maandalizi, kwa sababu tarehe 29 Lengo ni kuanza masomo. Kwa hiyo shule zinaweza zikawatangazia wanafunzi tarehe za kuripoti, na hata zikipishana kidogo itasaidia kupunguza msongamano kwenye mabasi. Kwa hiyo hata wakianza kuripoti kuanzia tarehe 26, 27, 28 itakuwa ni vizuri zaidi kuliko wote wakiripoti siku moja. Inakuwa pia wanaotoka mikoani kusafiri, usafiri unakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tarehe 29 ni kuanza, lakini shule ziwe huru kuwa flexible kidogo katika tarehe, na hasa shule za boarding wafike mapema kidogo waweze kufanya maandalizi. Ndugu zangu, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nataka nifikishe kwenu kufuatia maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.